Gilly Bonny Online TV.
Hakika serikali yoyote duniani, moja katika majukumu yake makubwa kabisa ni kulielimisha taifa, kuwaelimisha watu wake. Kwa hiyo swala la utoaji wa elimu ni dhima ama ni jukumu la serikali yoyote, na ndio maana kwa sisi Temeke pekee hii Januari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupatia bilioni 4 na milioni 140 Januari hii kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 207 ya shule za sekondari za serikali. Na kwa nini pengine bi mkubwa ama mama yetu Mama Samia amelifanya hili? Amelifanya akitambua dhima kubwa iliyonayo serikali yoyote duniani ikiwemo ile anayoiongoza yeye. Sasa fanya imagination kwamba kama Temeke imepata bilioni 4 na milioni 100 kwa ajili ya ujenzi, 140 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 207, hiyo ni Temeke peke yake. Nchi nzima ni kiasi gani cha fedha kimekwenda? Lakini ni ukweli usiofichika kwamba sekta ya elimu ni sekta pana ambayo kwa serikali peke yake haiwezi kumaliza changamoto zote zilizomo kwenye elimu, lakini pia haiwezi kubeba jukumu la kulielimisha taifa peke yake. Sasa inapotokea watu binafsi, taasisi za kidini zikibeba jukumu hili, maana yake linabeba dhima nzito ama inaisaidia jukumu kubwa serikali yetu. Na kwa sababu hii basi nichukue fursa pekee kumshukuru Shehe kwanza kwa ajili ya uwekezaji mkubwa ambao ameufanya. Huu ni uwekezaji mzito na mkubwa mno. Mashehe wetu hao waliokuwa mbele hapa wametufundisha moja katika aya zinazopatikana ndani ya Sura Al-Anfal, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allah wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahu Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kusanyeni nguvu kwa kadiri mnavyoweza, na kutokana na nguvu hizo mnazozikusanya, turhibuna bihi aduwa Allah wa aduwakum, ili mpate kuogopesha maadui wa Mungu na maadui wenu. Wa akharina min dunihim, na wengine wasiokuwa hao, la ta'lamunahum Allahu ya'lamu, ambao nyinyi hamwajui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawajua. Na katika maandalizi ni lazima kufanyike uwekezaji. Mwisho Mungu anasema, na kile mtakachokiwekeza basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukilipa na wala hamtakuwa wenye kudhulumiwa. Kihakika tutoe shukrani za dhati kwa mara nyingine kwa Shehe kwa namna alivyoweka uwekezaji ambao matunda yake hivi sasa tunayaona. Lakini kubwa zaidi linatoa ajira kwa Watanzania wenzetu. Hebu fanya imagination walimu waliokuwepo hapa. Serikali jukumu lake ni kuajiri, lakini serikali haiwezi kuajiri Watanzania wote. Sasa wakitokea watu wengine wakiwekeza na wakatoa ajira kwa Watanzania, basi imeisaidia kwa kiasi kikubwa serikali. Lakini haya matokeo tunayoyaona ambayo tumekusanyika kwa ajili yayo, hakuna kitu kinachokuja hivi hivi bila ya jitihada. Ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya sura aya ya mwisho anasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah la ma'al muhsinin. Ukijitahidi katika mambo yetu na sisi pia tutakuongoza katika njia yetu. Sasa shekhe amewekeza, na sio kuwekeza kama tunavyoziona taasisi nyingi za Kiislamu. Shule nyingi zinayumba za Kiislamu. Mimi miongoni mwa shule ninazozisimamia ni shule za Kiislamu hapa Temeke, lakini shule hizo ni tofauti na Al-Hikma. Al Unaona kabisa kuna seriousness ipo hapa. Watoto wangu wanaikumbuka the second law of motion. Newton's second law of motion. Inasemaje? The acceleration of an object depends upon two variables. Mnaikumbuka? Au mmeizoea ile nyingine ya first law of motion? In any action, yani ni sawasawa na mtu anaendesha baiskeli. Ili uende mbio sana, ili uzikate kilomita na ile pedo yako ni lazima ukanyage sana, si ndio? Yaani kadiri unavyokanyaga pedo yako na ndivyo umbali unavyokwenda. Maana yake kadiri unavyowekeza katika elimu na ndivyo unavyopata matokeo. Kwa hiyo haya matokeo tunayofurahia leo hayakuja kwa bahati mbaya, ni uwekezaji wa seriousness kabisa aliyofanya Sheikh na taasisi ya Al-Hikma. Kihakika kwenye hili tumpongeze. Lakini jambo la pili, nitoe pongezi pia kwa walimu wenzangu. Kihakika walimu wanafanya kazi nzito mno. Kwanza kazi wanaoifanya ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu majina ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kazi ya walimu ni kazi wanayoirithi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi tena sio kwamba wanaifanya kwamba kama ni kwa sababu wako kazini. Haya matokeo yanaonyesha kwamba walifanya ziada walimu. Lakini pili, inaonyesha ni kwa kiasi gani shekhe pia kawekeza kwa walimu. Shule zetu nyingi za private hasa za Kiislamu hazipati matokeo mazuri kwa sababu hatuwekezi kwa walimu. Mkuu wa shule ya Al HIKMA Boys kasema, katupa ushahidi hapa kwamba matokeo haya tunayoyaona ni kwa sababu shekhe akiwa ni kiongozi wa Al HIKMA wamewekeza kwa walimu. Hongereni sana walimu wenzangu kwa kazi nzuri yenye kuonekana. Mara nyingi kazi zetu walimu hazionekani. Ni mara chache sana ukimwona mtu kama shekhe hapa kaitisha kongamano kama hili kwa ajili ya kuwapongeza wanafunzi na walimu, ni watu wachache mno wanaofanya hivyo. Lakini mara nyingi kazi zetu sisi hazionekani. Sawa sawa na wale wapishi wa hotelini, mashefu. Ukiletewa chakula mezani hotelini ikiwa kitamu kubwa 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 sana, utamsifu waiter kwamba chakula chako kizuri sana, lakini mpishi wala kumuona umuoni. Lakini la tatu, niwapongeze wanafunzi wangu kwa matokeo haya ambayo sio mepesi kama tulivyokusanyika hapa. Hamkuyapata kiulaini laini. Mwanafalsafa mmoja anasema hivi, life of learning is like a long road with many stones for you to walk. And when you are walking, others are behind you, watching if you get stumbled, ready to show their fingers. But don't be discouraged. Failure doesn't mean defeated unless you stop fighting. Maisha ya kujifunza ni maisha magumu mno. Ni sawasawa na mtu anayetembea kwenye barabara ndefu yenye mawe mengi. Wanafunzi wangu mpaka leo wanapata matokeo haya, wamekumbana na misukosuko mingi, wamekuwa wastahamilivu wa kitaaluma. Nakumbuka walirudi, wengine walirudishwa kwa ajili ya ada, lakini mtu anakaa nyumbani siku mbili tatu, mzazi anabangaiza, akipata ada anarudi.
Hongereni sana watoto wetu, na ningetamani hawa wanafunzi wote 160 wa Al HIKMA Boys na Al HIKMA Girls, imani yangu mimi watapata nafasi za kwenda kidato cha 5 na 6 cha serikali wote. Na ningependa kuambia wazazi, ni waombe hawa watoto mtuachie waende zao serikalini, kwa sababu shekhe hapa bado akiwa anafanya maandalizi mazuri ya kidato cha 5 na 6, hawa wanafunzi wote tupeni sie waende kwenye shule zetu za serikali. Kule sasa hivi tunakumbana na tatizo kubwa la maadili. Hawa wakienda kwenye shule za serikali watapunguza au itakwenda kuwa chachu ya kuwabadilisha wale wanafunzi wetu wanaotoka kwenye shule za kata, kwa sababu wana elimu ya dini hawa, wana muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili tatizo tunalokumbana nalo sasa hivi la kimaadili watakwenda kulipunguza, kwa sababu dini ni nasaha. Kwa hiyo watakwenda kutoa nasaha kwa wanafunzi ambao wa serikali, waliotoka serikalini, ambao wana mapungufu ya kimaadili, na pengine upungufu wao wa kimaadili ni kwa sababu hawana concentration ya dini. Muda mwingi wako shuleni, hawapati muda wa kwenda madrasa, wanakosa maadili ya kidini. Sasa kwa sababu wao wenzetu wamehifadhi Qur'ani, watakwenda kutusaidia kwenye shule zetu za elimu za serikali. Kwa hiyo wanangu, jipangeni, Mungu akipenda, ukipata nafasi ya kwenda kidato cha 5 serikalini, wala usisite, tunawahitaji sana. Lakini mwisho nitoe shukrani kwa wazazi. Nyewe watoto wetu nyie, mpaka mlipofika kidato cha 4, pengine kuanzia darasa la awali mmesoma Al HIKMA mpaka darasa la 7, ukaanza form 1 mpaka form 4. Wakati wazazi wanalifanya hilo, sio kwamba walikuwa na fedha nyingi. Walichokuwa wanakifanya wazazi wenu ni kukatapua na kuunga wajihi. Inawezekana pana Wasukuma na Wanyamwezi hawaelewi maana kukatapua, kuunga wajihi. Kukatapua na kuunga wajihi maana yake, mie nimerudi zangu nyumbani, mke wangu ananiambia, we bwana we, wanja umekwisha. Na mimi mtoto wa pwani naujua thamani ya wanja. Jicho la wanja thamani yake ni kubwa kuliko jicho chukuchuku. Namwambia mke wangu, nisubirie kesho, Mungu akipenda nitakuletea hela ukanunue wanja. Kweli Mungu ananijalia, siku ya pili ninaipata 5,000 6,000 ya kununulia wanja. Lakini wakati namkabidhi mke wangu, na wewe unaingia kutoka shuleni, unatuambia jamani, afadhali nimekukuteni baba na mama, daftari la hisabati limekwisha, na mwalimu anasema nisipokwenda na daftari kesho ama zake ama zangu. Tunatazamana mimi na mke wangu, hela tulionayo ni 6,000 iko mezani kwa ajili ya kununulia wanja. Sasa tunaulizana, tuinunue wanja au tumpe huyu bwana akanunue daftari la hesabu? Tunakubaliana wote kwamba wanja tuweke pembeni kwanza, tumpe huyu akanunue daftari, tuendelee na shughuli zetu chukuchuku. Lakini wakati tunakupa wewe hela ukanunue daftari, haina maana kwamba wanja hauna maana. Hapo ndio tumekata pua tukaunga wajihi. Wazazi wenu wamekusomesheni kwa tabu na dhiki kubwa. Matokeo mliyoyapata, itazameni thamani ya wazazi mbele yenu. Hili ndio nasaha yangu kwenu. Lakini la mwisho kwenu, tulikuwa tunalumbana tukiwa tunapita kwenye vyuo vya ualimu kuulizana msomi ni nani? Msomi, wakawa wanalumbana sana educational philosophers, wanafalsafa wa kielimu. Lakini mtaalamu mmoja wa elimu anaitwa Bloom akatutanzulia kitendawili hiki kwa kutueleza sifa za msomi ni nani. Akatengeneza theory inaitwa Bloom's Taxonomy of Educational Objective. Walimu wote wanamtambua vizuri sana. Akatuambia ili umtambue Ya kuangalia cheti chako cha form 4 kimepata A ngapi, una division gani? Kwa hiyo wengi hapa na division 1 na division 2. Yawezekana mkaondoka hapa mkasema sie tayari wasomi, lakini kwa mujibu wa Bloom bado hamjatimia usomi nyie. Tunatakiwa tukutazameni kwenye nyanja nyingine, tukutazameni kwenye psychomotor domain. Nyanja yenu ya ujuzi ikoje? Mna uwezo wa kiasi gani wa kutafsiri A zilizomo ndani ya vyeti vyenu kuzileta katika matendo ya kawaida? Hivi akitokea mtu aliyemaliza engineering pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, Bachelor of Science Engineering, sasa unamwambia kwa mkubwa, wewe si engineer, mhandisi, nifungulie mashine yangu hii hapa. Lakini mhandisi akawa hawezi kufungua mpaka achukue kitabu. Akachukua kitabu chake akafungua, akawa anafungua mashine yake kwa kutazama kwenye kitabu. Alivyomaliza ukamwambia anipe kitabu, ifunge sasa hii mashine tena. Akaifunga, lakini nati zingine zikabaki ziko nje zinazagaazagaa, hajui kazitoa wapi. Lakini kuna muhuni kamaliza Tandika shule ya msingi na pengine kaishia darasa la pili B, anakufungulia mashine, anairudisha tena, ukipiga staki chembelezo, maneno watu wa mitaani, mwendo mdundo. Sasa msomi nani? Yule alokimbia darasa la pili kule Tandika shule ya msingi, au yule alimaliza chuo kikuu? Kwa mujibu wa Bloom, aliyemaliza Tandika ndio msomi. Kwa hiyo tutakutazameni kwenye psychomotor domain, lakini nyanja yenu ya tatu tutakayokutazameni ni kwenye cognitive domain, nyanja yenu ya maadili. Ndicho alichokuwa anakizungumza Sheikh Matata. Swala la tabia ni jambo tofauti kabisa, yani ndio limebeba kila kitu cha mtu. Ndio maana hata kwenye kuoa Mtume alituambia, idha atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu. Lafzi nyingine ikaja isema fankihuhu, akikujilieni yule ambaye mtaridhika na dini yake na tabia yake, muozesheni au mpeni mzigo. Tabia ni kila kitu, ndugu zangu. Elimu haina thamani kama haikuendana na tabia njema. Nakushukuru sana shehe wangu, mwalimu wangu, kwa kuwakumbusha vijana wetu. Ama baada ya kusema hayo, nitoe shukurani kwa kukariri kwa kunijumuisha kuwa mmoja wa washiriki, na nimefurahi sana kwa namna ambavyo watoto wetu wameperform. Inatoa taswira ya shule zetu za Kiislamu. Kumbe tukiwekeza na tukifanya jitihada, matokeo yanapatikana. Hatupaswi kuwa watumwa wa historia. Ni kweli pengine ukiitazama historia hatukutendewa wema hapa na pale, lakini hivi tutakuwa ni watu wa kulaumu kila siku na kuisoma historia tu, wakati tunao uwezo wa kufanya mabadiliko, na mabadiliko tumeshaanza kuyafanya na yanaonekana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizo zilikuwa nasaha kutoka kwa afisa elimu katika wilaya yetu ya Temeke.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.